Nataka kuona kitu ambacho Yesu alikifanya kwenye hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 8 mstari wa 12 na wa 14.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako. Lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako.
Na mstari wa 59.
Yohana 8 mstari wa 59. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni.
Yesu alikuwa anazungumza hekaluni, akasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Wale Mafarisayo wakaambia haiwezekani, unamshuhudia mtu mwingine, hiyo haiwezekani ikawa kwako. Mafarisayo wakakusanyika, wakachukua mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakuja kwenye mstari wa mlango wa 9. Naomba nisome mstari wa kwanza.
Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anapita nje tu ya lile hekalu, akamwona kipofu. Na Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu toka kuzaliwa. Kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, Biblia inasema Yesu alimuona yule kipofu. Sio kipofu alimuona, kwa sababu kipofu alikuwa kipofu toka amezaliwa. Lakini Yesu ndo alikuwa wa kwanza kumuona yule kipofu. Katika maisha lazima tujue kwamba sisi hatukumuona Yesu, ila Yesu ndiyo alituona sisi. Kwa usije ukamnyoshea mkono jambazi, usije ukamnyoshea mkono msagaji, usije ukamnyoshea mkono changudoa, kwa sababu hata sisi ni neema ambayo imetuokoa. Yesu alikuwa ni wa kwanza kutuona sisi kabla ya sisi hatujamuona Yesu. Jiulize miaka ya nyuma ulikuwaje? Lakini Mungu akakuona, akakurehemu, akakushushia wokovu, ukaokoka. So wakati mwingine tunatakiwa kuwaombea zaidi, kama ni dada yako, kama ni jambazi, kama ni changudoa, tunatakiwa kuwaombea zaidi ili Mungu atupe ile grace na sisi tukahubiri ile injili ili na wao waweze kuokoka. Ukiangalia kwenye hekalu walikuwa wanapambana na Yesu ili aweze kutoka nje ya hekalu. Lakini nje ya hekalu kuna kipofu. Na huyo kipofu amepata upofu toka anazaliwa. Manake kwenye lile hekalu walikuwa hawahubiri habari za uponyaji. Ndio maana kipofu alikuwepo nje. Walikuwa hawahubiri kwa habari ya utajiri. Ndio maana yule kipofu alikuwa ombaomba. Yesu akiwa kule ndani akiendelea kufundisha kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, bado akasema hapana, ngoja tumtimue. Akatimuka, akaondoka. Huyu kipofu ambaye toka anazaliwa alikuwa ni kipofu, kuna kitu cha msingi sana kikatokea hapo. Nisome mstari unaofuata.
Yohana mlango wa 9 mstari wa 2. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake?
Biblia inasema wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake? Nimekwambia wale disciple walijua kabisa kama Yesu kamwangalia yule kipofu lazima kuna kitu kitatokea. Na kitu wenyewe walichokuwa wanakitaka, walikuwa wanataka chanzo cha kwa nini huyu kawa kipofu. Na kipindi kile Wayahudi walikuwa wanaamini kwamba mtu yote akitenda dhambi, hiyo dhambi anaweza kawa nayo yeye mwenyewe au ikaenda kwa vizazi vyake. Inakuwaje kawa kipofu? Ni kwa sababu ya wazazi wake ama ni yeye mwenyewe? Kama ni yeye mwenyewe, imekuwaje tena kapata upofu akiwa ndani ya tumbo la mama yake? Manake kama hiyo dhambi ameamua kuifanya, kaifanya akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Sasa ona kitu ambacho Yesu anakijibu. Mstari wa 3,
Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Yesu anawaambia mnachosema nyinyi ni sawa sawa kabisa. Ni kweli mtu anaweza karithi dhambi, lakini huyu hapa sicho, maana ni lazima ule utumishi wangu mimi udhihirike kwake. Kwa maana nyingine ni kwamba kuna watu ambao katikati yetu wana HIV. Kusudi kubwa la Mungu ni Mungu ajidhihirishe ndani yao. Kuna watu hapo wamepoteza wenza wao. Kusudi kubwa ni Mungu ajidhihirishe ndani yao. Kuna baba mmoja alinifuata akiwa ameniletea sadaka ya shukrani. Akasema, kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimepanga nyumba, na nilivyokuwa nimepanga nyumba, yule mama mwenye nyumba alikuwa na matatizo sana. Ikishafika mwezi wa 12 anakutumia message, habari za saizi. Maana unajua kabisa huyu mtu anataka nini? Kodi. Ikifika tarehe 1 tu mwezi wa kwanza anakutumia tena message, habari za saizi. Ile kitu ilimfanya akajenga kwa bidii sana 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 mpaka akamaliza. Yule mama mwenye nyumba alikuwa anatumika. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba huyu lazima akajenge nyumba yake. Kwa kitu nitakachokifanya nitaanza kumsumbua. Akaja akaniambia, namshukuru Mungu nimejenga nyumba yangu ya ghorofa. Kila kitu kiko vizuri kabisa. Nikamwambia, unajua yule mama alikuwa anakufuata alikuwa anatimiza kusudi la Mungu. Akasema hapana, yule mama mimi nafikiri ni pepo yule. Kuna wakati mwingine bosi wako anaweza akawa anatimiza kusudi la Mungu kwa sababu unatakiwa kutoka pale ofisini ili uanzishe biashara yako. Jina la Bwana libarikiwe. Watu hawazipendi sana hizo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee kidogo. Kuna mahali tutaenda. Nisome Yohana 9:4-5. 4-5.
Yohana mlango wa 9 mstari wa 4 na wa 5. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Some mstari wa 6.
Mstari wa 6. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho.
Bwana Yesu asifiwe. Alipokwisha kusema hayo, Biblia inasema hivi, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Alipokwisha kusema hayo, manake alikuwa anazungumza. Ukisoma vizuri utagundua Yesu anahama sasa kutoka kwenye kuzungumza, anaingia kwenye uponyaji. Anasema alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Sasa ona kitu Yesu anachokifanya, akatema mate. Sasa sikiliza, nikitema mate ni lazima hayo mate yataambatana na hewa. Kwa hiyo alipotema mate yakaanguka pale chini, akaanza kuchukua lile tope, akaja akampaka yule kipofu kwenye macho. Swali ambalo najiuliza, kama yule kipofu yamkini angekuwa anataka tu kuona, si atakuwa kipofu zaidi kwa sababu ya yale matope? Nafikiri hata wanafunzi walikuwa wanamshangaa tu. Kachukua yale mate alafu kampaka kwenye macho. Mimi nikajiuliza, ni nini ambacho Yesu anataka kukifanya? Kumbuka nimekueleza kwamba yale mate alipoyatema yalikuwa na hewa na yalikuwa mate, si ndio? Tuendelee, mstari unafuata.
Kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari wa 7. Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Akamwambia, Biblia haisemi akawaambia, manake yule mtu alikuwa ni mwenyewe peke yake. Swali ambalo nilikuwa najiuliza sana, huyu ni kipofu toka amezaliwa, ataendaje kunao kwenye hilo birika la Siloamu? Nataka nikufikirishe tu. Akamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloamu. Huyu mtu aliendaje? Unaweza ukaongeza neno hapo kwamba labda alienda na mwenzake. Biblia haisemi. Usiongeze maneno. Aliendaje endaje kule? Kipindi Yesu katema yale mate, yalienda na ile breathing yake, akachukua yale matope Akampaka kwenye macho. Maana yake alimwekeza Roho Mtakatifu juu yake. Kwa nini alikuwa anaenda kwenye lile birika? Ni kwa sababu alikuwa anasikia sauti. Kwa sauti ilikuwa inamdirect kwamba nenda mbele, anaenda mbele. Kata kulia, anakata kulia. Nakumbuka Yesu alikuwa kakaa kule, wala hakuongozana naye, wala hata wale disciple hawakuongozana naye. Maana yake kulikuwa kuna sauti ambayo ilikuwa inamsemesha na ikawa inamuongoza. Alipofika pale kwenye lile birika, ile sauti ikamwambia inama. Akainama chini. Yule kipofu akachukua yale maji akaanza kujipaka kwenye macho. Akiwa anaendelea kujipaka, akaangalia juu, akakuta kuna nuru. Kile kile kitu ambacho alimfukuza nacho Yesu, kwamba Yesu alisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa alivyotoka pale, alitaka kuwa practice wao wrong. Sio kama umenielewa. Alitaka kuwa practice wale wrong. Alivyopekecha macho akaangalia juu, akaona kuna nuru sio kwa kawaida. Roho Mtakatifu akamwambia, endelea, chota maji tena, endelea kupekecha hayo macho. Akaendelea kupekecha hayo macho. Alipokuwa akiangalia juu, ghafla akajiona ni mfanyabiashara mkubwa sana. Roho Mtakatifu ameendelea kupekecha hayo macho. Akaendelea kupekecha hayo macho. Alipoangalia juu, akaona anapewa promotion. Akaendelea kupekecha hayo macho. Alipoangalia akaona anapata watoto. Ilikuwa ni sauti ya Mungu iliyokuwa inamuongoza kufanya hayo mambo. Biblia inasema akarudi akiona. Kuna watu ambao ndo kwanza wameanza kuisikia tu sauti ya Mungu, na hiyo sauti ya Mungu ikaanza kuwaongoza. Lakini pili, kuna watu ambao hiyo sauti ya Mungu imewapeleka paka kwenye hilo birika la Siloam. Lakini tatu, kuna watu ambao sasa hivi ndo wameanza kupekecha hayo macho. Aliporudi, akarudi anaona clear. Mtu ambaye hajawahi kuona toka kuzaliwa kwake, lakini sasa hivi anaona clear. Bwana Yesu asifiwe. Ona kitu kilichotokea. Mstari wa 8.
Na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Basi jirani zake na wale waliomuona zamani. Kuna watu waliokuwahi kukuona zamani, ni tofauti na watu ambao wamekuona sasa. Wewe nikusimulie. Nikiwaga na Godfrey, disciple aliyoko Dodoma, watu wengi sana wala wananiuliza. Nashukuru Mungu kwa ajili ya vitu vyote ninavyofanya. Wanakuja kwenye swali. Lakini huyu pastor wa Dodoma, manake walikuwa wanamjua. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamjua. Sasa imekuwaje kwaje akabadilika? Soma tena mstari. Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Kuna nuru ambayo imemwangazia. Na hiyo nuru ni ya kwako pia. Unaweza ukawa kwenye hilo eneo la Siloam. Inawezekana umepiga magoti, lakini changamoto ulionayo hauchoti yale maji ukaweka kwenye macho. Mimi najua hapa katikati yetu kuna watu wana vitu vikubwa sana vya kimungu. Kuna watu ambao ni mawaziri katikati yetu. Kuna watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kuchota yale maji na kujiwekea machoni. Ukishaweka machoni, unaona nini? Hiyo picha unayoiona ndani yako ni picha ambayo ni halisi sana kuliko hayo mawazo yako yanayokuja.
Funika macho yako hapo ulipo. Alafu weka vidole vyako kwenye macho. Ndio uko kwenye hilo birika la Siloam. Roho Mtakatifu, ninajua kuna wakati huwa unafanya vitu hata mimi mwenyewe huwa najiuliza, umefanyaje fanyaje hivyo vitu? Na kusi katika hawa watoto wako kuna picha ambazo utaanza kuzionyesha kwao, na hizo picha ni halisi, haijalishi wako kwenye eneo gani. Utaanza kuzionyesha hizo picha moja baada ya nyingine. Kwa habari ya wale ambao ni watumishi wako walipata shida, lakini kuanzia sasa wataona uhalisia. Ukiwa umefunga macho yako hivyo hivyo, weka vidole vyako hivyo machoni, pikisha tu hayo macho kidogo. Kuna watu ndo kwanza wako kwenye chumba kimoja, lakini Mungu atawaonyesha wana ghorofa. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa ukapite kwa watoto wako sasa hivi. Ukapite kwa watoto wako sasa hivi. Ukapite kwa watoto wako sasa hivi. Ukiwaonyesha hizo picha. Ukiwaonyesha hizo picha. Ukiwaonyesha hizo picha. Ukiwaonyesha hizo picha. Ukiwaonyesha hizo picha, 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 picha. Yes. 1, 2, 3. Receive it. Receive it your grace. Hizo picha zikawa halisi sasa. Maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Hizo picha zikawa halisi. Yes, yes, yes. Hata kama hujawahi kuanza kutumika, lakini Mungu anakuonyesha hiyo picha. Wewe ni nabii wa kimataifa. Wewe ni nabii wa kimataifa. Kuna hiyo picha ambayo ni halisi zaidi ya kile kitu ambacho nakifanya. Yes. Wako wapi ambao ni wafanyabiashara wakubwa kabisa ndani ya nchi? Wako wapi hao ambao ni wafanyabiashara wakubwa ndani ya nchi? Hiyo picha ikawe halisi kwao. Hiyo picha ikawe halisi kwao. Kuna mtu huna ajira kabisa, lakini Mungu anakikuonyesha, anakuonyesha kwamba utakuja kuajiri watu. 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 Nasema utakuja kuajiri watu. Kuna watu ambao Mungu anataka kuingia nao agano. Kuna watu ambao Mungu anataka kuingia nao agano. Utashangaa kuna nguvu za Mungu zinakuja huko chini na zinataka kukuinua. Na zinataka kukuinua. Roho Mtakatifu, thibitisha juu ya watu. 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 Unaweka nao agano, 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 ili wasikusahau, ili wasikusahau. Wakipata uchumi, rabababa, yes, rabababa, hizo nguvu za Mungu zishuke huko chini, ziwalete huko mbele. Kamia, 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 kamia. Anasema ni nuru inayokaa gizani. Na kuita na wewe ni nuru. Ni nuru utakaoangaza gizani. Ni nuru utakaoangaza gizani. Yes, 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 yes. In Jesus' mighty name.